Nichukue nafasi nyingine ya kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona wana Sokoine tumeweza kupata daraja hili na linajengwa, na mimi nimeona kwa macho linaendelea kujengwa. Kwa hiyo rais wetu nampongeza sana kwa kazi njema anayoifanya kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Mama Samia aendelee kuipiga kazi, tunamheshimu, tunampenda, ni mama shupavu. Tumeona jinsi alivyotuona sisi wana Sokoine kutujengea daraja hili. Kwa hiyo mimi nampongeza sana rais wetu, na sasa sisi kama chama tunamwambia mama mitano tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kazi itaendelea kwa sababu mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, watu tunawaambiaga hivi, usiambiwe una macho. Kama una macho ona, angalia maendeleo yanayofanywa katika nchi yetu ya Tanzania. Barabara zinajengwa, madaraja yanajengwa kama hivi kwa Mzava, madarasa yanajengwa, vituo vya afya vinajengwa, safiri wa treni, mambo mengi. Sina muda wa kutafsiri kazi ambayo rais wetu mpendwa, kazi anayoifanya kuwatendea haki wa Tanzania. Kwa hiyo nikuombe injinia, hii kazi piga mwanangu iishe kama muda uliopangwa. Nitakuja tena kuangalia, nitaendelea kuja kuangalia ili kazi iende vizuri. Ikitokea dharura yoyote, mawasiliano mwenyekiti yupo. Kama kuna dharura yoyote imetokea, mwenyekiti yupo, kitu gani kimekwamisha, ili tuone kazi isikae tena, maana wanasokoine wamechoka na maneno. Sasa nilikokuwa nakuja huku njiani nawaambia naenda kuangalia daraja, wamefurahi sana. Kwa hiyo nimekuja kwa niaba ya wananchi wa Sokoine kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni mama napiga mwingi, mwenyekiti wetu anapiga mwingi. Anaonyesha tunajua kwamba mwenyekiti, sauti za wananchi unazibeba unazipeleka sehemu husika. Sasa kwa sababu sauti ulizibeba za wananchi kuzipeleka sehemu husika, sasa tayari kwa vitendo tunaviona leo. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukupa uhai. Sasa kwa kumalizia ni kwamba tunapofanya kazi hizi unatengeneza CV. Ukimaliza kwa muda uliopangwa, yani umetengeneza CV nyingine, mtafanya kazi nchi hii mpaka wenyewe mtachoka. Lakini ukiwa mvivu mvivu mzembe, basi na wewe sasa kazi umejifungia mwenyewe. Hakuna serikali yoyote duniani itampa mtu mzembe, anapewa muda kazi haikamiliki. Sasa nani atakupa kazi nyingine? Na baada ya kusema hayo, naenda kwa vitendo sasa. Injinia, naenda kupiga chepe hapa mbili tatu, ili uone kwamba na mimi ni mtaalamu wa ujenzi. Sasa naenda kwa vitendo ndugu zangu kupiga kazi. Sasa naomba tufuatane na mwenyekiti wangu. Siwezi mimi nikapiga chepe yeye abaki huko. Mimi nacheza mikono yote, kulia na kushoto.
Ah? Enzi zako ulikuwa unatisha sana mzee.
We. Unaona mambo haya?
Hapo nimeshuhudia.
Unaona mambo haya?
Kweli kabisa. Ah, nabii mkubwa. Unacheza michezo yote?
Yaani nimefurahi sana ndugu zangu. Yaani nimefurahi. Hey.
Hivyo cheza kidogo kidogo, usijaze.
Chota kidogo kidogo.
Hivyo yani.
Piga kazi.
Sasa.
Mtazamaji, hili ni daraja la kwa Mzava, ujenzi unaendelea na huyu ni mwenyekiti wa CCM mtaa wa Sokoine, Mheshimiwa Zablon Kishiwa.
Semeni nyinyi waandishi huko.
Kazi inapungua hapo.
Sasa
Jamani, si inatosha.
Bado kidogo.
Mama usituangushe bwana, namna hiyo.
Mwaka akina mama huu.
Hasa ndo wakati wao.
Angalia. Mpelekee kiatu akavalie pale. Mpelekee viatu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa maeneo haya, ujenzi huu unatarajia kukamilika lini?
Ujenzi huu unatarajia kukamilika ndani ya miezi 7.
Miezi 7.
Na
Na kwa nini mliamua kuweka kivuko huku ndani maeneo haya?
Tuliamua, serikali imeamua kuweka daraja hapa kwa sababu lilikuwepo la kwanza lilikuwa halijatosheleza mahitaji ya Watanzania na hasa Wanasokoine. Kwa hiyo sasa mvua ikinyesha inakuwa sasa maji yanakuwa mengi, mikono yake iliyojengwa ikawa imebomoka. Kwa hiyo sasa kilio cha Wanasokoine wakawasilisha kwa viongozi kwetu, na sisi tukafanya juu chini, tukalipitisha kwenye vikao na hatimaye likaenda kwa wakubwa kule. Tunamshukuru Rais kwa sababu yeye tayari amesharuhusu na kutuletea hela kujenga daraja hili. Linatoka magharibi kwenda mashariki,
Kwa hiyo hapa mtu anaweza kuvuka kwenda Chang'ombe, Tabata Chang'ombe.
anavuka kwenda Chang'ombe,
Kwa maana hiyo ujenzi ukikamilika magari yatapita na bodaboda.
magari yatapita, bajaji nini itapita.
Aha. Nini wito wako kwa wananchi wa Kimanga kwa ujumla?
Wito wangu kabisa kwa wananchi wa Sokoine na Wanakimanga kwa ujumla, kilio chenu tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano ameshasikia kilio na sasa ameanza kufanya kwa vitendo, na maendeleo ya kata yetu ya Kimanga hasa mtaa wetu wa Sokoine, kilio kikubwa kilikuwa ili daraja hili kwamba lijengwe tupate mawasiliano mazuri kwenda kata nyingine. Ili likikamilika hili, ndugu mtangazaji, watu ukitoka Vingunguti kama unaenda Kimara unapitia hapa moja kwa moja. Unatoka Kimara unaenda Vingunguti unapita hapa, maana hakutakuwa tena kupita pitia Buguruni si wapi, watu watakuwa wanapita hapa. Kwa hiyo likikamilika litaleta tija sana katika wananchi wa Sokoine,
Kwa hiyo na foleni barabara ya Tabata itapungua.
itapungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa majina anaitwa Sharifa Dominic Orembe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sokoine, kata ya Kimanga. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutengenezwa kwa hichi kivuko cha Mzava. Nimekuwa kila nikiandika utekelezaji wangu wa ilani, changamoto kubwa iliyokuwa nikitaja ni changamoto ya kivuko hichi cha kwa Mzava. Kwa kweli hakuna kiongozi yoyote wa TAMISEMI ambaye hajawahi kufika waziri kwenye kivuko hichi cha Mzava. Ameshakuja Waziri Silinde kipindi hicho akiwa waziri wa TAMISEMI, lakini pia alishawahi kuja Angellah Kairuki akiwa waziri wa TAMISEMI. Kwa kweli tunampongeza sana mheshimiwa mbunge wetu, jitihada hizo zote za kuwaleta hao viongozi wa huko juu zilikuwa ni jitihada zake. Mheshimiwa Bona, tunakupongeza sana na juhudi zako tumeziona. Kwa kweli utekelezaji sasa umeanza kutekelezwa, kivuko kinajengwa. Wana Sokoine tumefurahi sana kwa sababu kilikuwa kilio chetu cha miaka 10 isiyopungua. Kwa kweli tulikuwa tunakililia sana. Kwa kweli kiunganishi hiki cha kata ya Kimanga na kata ya Liwiti ni kiunganishi kikubwa sana. Kwanza zamani barabara hii ilikuwa inapitika, magari yakitoka Chang'ombe yalikuwa yanapita hapa yanatokea Kimanga. Lakini kilivyokufa imekuwa mtihani kweli, kwa sababu hata watoto wa shule kwenye mtaa wangu wa Sokoine kuna shule kubwa mbili za msingi. Kuna shule ya msingi Kimanga, kuna shule ya msingi Tumaini. Na watoto wengi wanakipita hichi kivuko. Wakati wa mvua imekuwa ni changamoto sana. Lazima tuweke watu kuja kusimamia, kuangalia wale watoto hapa wanapitaje kipindi cha mvua. Na mvua za Dar es Salaam kama mnavyojua hazina majira maalum. Mnaweza mkaamka mvua zimenyesha, kwa hiyo inakuwa changamoto. Mwalimu mkuu anapiga simu, jamani huko watoto muangalie. Mimi nainuka na viongozi tunakuja tunawasimamia watoto kwa ajili ya kuwavusha ili waweze kwenda kupata elimu. Kwa kweli tunashukuru, tunampongeza sana mheshimiwa mbunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutushushia pesa kwa ajili ya maendeleo ya mradi. Kwa kweli tunashukuru, tunasema asante sana, Mungu awape afya njema.
Daraja hili mtazamaji ndio linaunganisha, kiunganishi ni barabara hii. Hapa unavyoona ni kama njia panda. Huku inaenda wapi mwenyekiti?
Inaenda stendi mwisho Kimanga,
Hii inaenda stendi mwisho Kimanga,
na sio mwisho Kimanga, tunatokeza mpaka Kimara.
Kimara. Na akienda hivi ndio anatokeza Tabata Bima huko nani.
Bima
Kwa hiyo ni kiunganishi kizuri kabisa.
kubwa sana.
Na kibao ndio hicho hapo. Barabara ya Nzava.